Bana Hamisa ameshangaza Marekani. Juzi Hamisa alitutaarifu Tanzania kwamba anaenda Marekani. Kuna baadhi ya watu walihisi kwamba pengine Hamisa anatania na ataenda huko hatakaa muda mrefu kama vile ambavyo Hamisa amesema. Hamisa amesema kule Marekani atakaa si chini ya miezi miwili mitatu, hivyo ameondoka sasa hivi ni mwezi wa 8 na ameshapanga kwamba atarudi Tanzania mwezi wa 12 Disemba. Hiyo ndo nani Hamisa atarudi Tanzania. Watu wengi wanasema Hamisa itakuwaje, mbona hapa Tanzania umeacha familia yako, umeacha watoto na vitu kama hivyo. Hamisa amesema wacha niende kutafuta, nitarudi pale ambapo nitakuwa nimezipata. Na juzi hapa kuna hii hapa video ambayo Hamisa ameiposti ikionyesha anacheza, na hapa chini ameandika kiukweli nimemisi sana watoto wangu. Pengine Hamisa anaweza kugairi na kurudi mapema kabisa Tanzania ili aweze kuwa na good time yeye pamoja na watoto wake na maisha yaweze kusonga mbele. Lakini watu wengi walikuwa wanajiuliza sasa Hamisa ameenda kufanyaje kule, kwa sababu hana shughuli yoyote ambayo pengine ingeweza kumpeleka Marekani. Hili ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanahisi, lakini kuna wengine wakasema Hamisa kule kuna mwanaume ambaye amepata. Hili ni jambo ambalo watu wengi wanahisi kwa sababu Hamisa ni mtu ambaye ana nyota sana ya kudate na watu mbalimbali kutoka Marekani. Of course kama unakumbuka vizuri 2019 kuna jamaa mmoja hivi alikuwa anaitwa Josh. Huyu jamaa alidate na Hamisa kwa muda mfupi tu na baadaye wakaachana, lakini baada ya hapo Hamisa akapata Rick Ross. Rick Ross na Hamisa wamedumu zaidi ya mwaka mmoja na nusu hivi nahisi, na baadaye wamekuja kuachana, na this time hatujajua Hamisa yuko na nani. Lakini hapa Tanzania tunajua kwamba Hamisa alikuwa single na kuna baadhi ya watu wanahisi sasa pengine kule alipoenda sasa hivi ameenda kufahamiana vizuri na mpenzi wake, ndio maana amesema ni ataweza kukaa zaidi ya miezi miwili mitatu na atarudi Tanzania kwenye mwezi Disemba. Sasa leo hii hapa kuna event ambayo imetokea na Hamisa akaalikwa pale, alialikwa pale kama mgeni rasmi, na namna ambavyo Hamisa amevaa. Hii video imepostiwa na page mbalimbali za Instagram na kila mmoja anashangazwa na umbo la Hamisa lilivyokuwa zuri, lakini pia namna ambavyo Hamisa anatembea kwa kujiamini kabisa na nguo ambayo Hamisa amevaa. Watu wengi wanasema Hamisa bwana akivaa kila nguo lazima imkae vizuri, lazima impendeze vizuri. Basi hebu itazame hiyo video na imagine kwamba leo hii unakutana na Hamisa, ungemshauri nini? Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.